Mgombea wa ubunge wa jimbo la Kondoa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ashatu Kijaji amesema hana mashaka na ushindi wa chama chake katika uchaguzi ujao kutokana na kazi kubwa aliyoifanya kwa kushirikiana na serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta mbalimbali tangu aingie madarakani. Dr. Kijaji ameyasema hayo leo Agosti 27 mwaka huu 2025 mara baada ya kurejesha fomu ya uteuzi wa kugombea ubunge katika jimbo la Kondoa kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC mkoani Dodoma. Akizungumza baada ya kurejesha fomu, Dr. Kijaji amesema ana imani kuwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itatekeleza wajibu wake kwa haki na uwazi, huku akitarajia kutangazwa rasmi kuwa mgombea ifikapo saa 10 jioni ya leo.
Leo hii baada ya kuwa tumechukua fomu zetu za kugombea ubunge wa jimbo hili la Kondoa juzi tarehe 25 hapa hapa halmashauri yetu ya wilaya ya Kondoa, leo hii tumezirejesha tukiwa na akili timamu, tukiwa tumezijaza kwa ufasaha kabisa. Fomu zote nne tumezikabidhi pamoja na viambatisho vyake. Tumezikabidhi kwa msimamizi wetu wa uchaguzi wa jimbo letu la Kondoa hapa makao makuu ya halmashauri yetu ya wilaya ya Kondoa, kata ya Soera hapa Bukulu. Kwa kweli najisikia faraja na furaha sasa kwa sababu kuchaguliwa na wana CCM ilikuwa ni jambo jingine, kuteuliwa na vikao vyote lilikuwa ni jambo jingine, lakini kuzichukua na kuzijaza kihalali na kiufasaha lilikuwa jambo jingine, na leo hii tunahitimisha. Imani yangu ni kwamba Tume yetu Huru ya Uchaguzi ya Taifa wataifanya kazi yao, na tuna matarajio makubwa inapofika leo saa 10 jioni siku ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025 tutakuwa ni wenye kuteuliwa ili sasa tuweze kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Kondoa, na twende kuzisaka kura za Mheshimiwa Rais wetu, tuzisake kura za Mheshimiwa mbunge ndani ya jimbo letu la Kondoa, na tuzisake kura za waheshimiwa madiwani wetu wa kata zote 21. Sina mashaka, sina wasiwasi na upatikanaji wa kura za Chama cha Mapinduzi kwa sababu moja kubwa: imefanyika kazi kubwa tangu Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani miaka 4 iliyopita. Tunachohitaji ni kutekeleza miradi na kuimarisha na kuinua ustawi wa jamii yetu. Hayo yamefanyika ndani ya kipindi cha miaka 4 cha Daktari Samia Suluhu Hassan, na sasa tuko tayari kwenda kumalizia hatua iliyobaki mbele yetu kwenye sekta ya umeme, sekta ya elimu, sekta ya maji, sekta ya miundombinu ya barabara, lakini huduma za jamii. Tunaona hospitali yetu ya halmashauri ikiwa imekamilika ya kisasa kabisa, tukiwa na vituo vya afya 6 vilivyokamilika vya kisasa kabisa, na sasa tunaanza ujenzi wa kituo cha afya cha 7 na zahanati zaidi ya 50 zilizokamilika. Hiki ndio Chama cha Mapinduzi na hii ndio kazi ambayo tumeaminiwa, tumetumwa kwayo. Vijiji vyote 84 vina umeme, vitongoji vyake zaidi ya asilimia 65 vina umeme. Kazi yetu ni kwenda kuhitimisha sasa kazi ambayo tuliianza. Nina deni kwao kwa kura nyingi walizonipatia. Kura 5669 hazikuwa ndogo. Ndio maana narejea kusema nina deni la kurejesha shukurani ya imani hii kubwa ambayo wana CCM wamenipatia, na niko tayari kwa utumishi mwingine wa kiuadilifu, wa kiungwana na uliotukuka ndani ya jimbo letu la Kondoa.